Lazima tuhakikishe tunawapa hivi vitu vitatu. Tunawapa amani na usalama wakiwa hapa, tunawapa uhakika wa kuweza kupata burudani ambazo wanazifata huku za kitamaduni, lakini vile vile tunahakikishia kwamba maeneo mazuri mazuri haya waweze kuyatumia bila ya bughudha yoyote. Sasa upande wa pili, sisi kama serikali tunachotaka nini kutokana na utalii? Ndio ile nilosema mwanzo, tunataka utalii huu uwe kwa wote. Utalii kwa wote maana yake faida ya utalii imguse kila mtu mmoja wetu. Faida ya utalii ituguse sisi Wazanzibari, isiwe wale wenye mahoteli tu. Sasa ndo maana nyinyi ma beach boys, ma beach girls na wengine mbalimbali lazima wanufaike. Sasa ushauri wangu, na hili si ushauri, nitaielekeza Kamisheni ya Utalii wafanye mambo yafuatayo. La kwanza, lazima nyinyi muwe mna vyama vyenu vilivyosajiliwa ili mtambuliwe na wanachama wenu waweze kutambulika. Halafu baada ya hilo tuhakikishe kwamba mnakuwa na maeneo rasmi ya kufanyia biashara zenu. Tutengeneze kutumia Kamisheni ya Utalii, tujenge maeneo mazuri ya kufanya biashara zenu. Lakini hiyo haiondoi kwamba kuna lile swala la kuwatembeza watalii. Ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya ajira kwenu, nalo tulisimamie lifanyike vizuri. Kila mmoja wenu akiwa na kitambulisho, ikitokea tatizo tunajua aliyesababisha tatizo ni nani. Kama alivyosema kiongozi wenu hapa kwamba kuna wakati nyie ndio mnawakamata, nyinyi wenyewe mnakamatana kupelekana polisi, lakini kwa bahati mbaya mtu akifika kule anatoa hongo, anaachiwa, kama alivyosema pale. Tunayatambua hayo, lakini tunachosema ni kwamba kuna matatizo yaliyotajwa mengine, kero nyingine ni tozo na kodi ambazo hazina uelekeo mzuri, leo hivi kesho vile. Tutahakikisha kodi ni nafuu, tozo ni nafuu na zinaeleweka, hazibadiliki badiliki. Sasa hili la usalama na hawa polisi jamii, hawa polisi wa utalii tunawaita, nadhani nimekusikieni, hili tutalirekebisha. Lazima wao polisi wa utalii walinde amani, siwe wao ndio tatizo la amani. Kwa hiyo kama wanapiga watu, hili tutalikomesha. Lakini kama wakikamata mtu wanaenda pembeni, wanamtoza fedha, wanachukua rushwa, nalo tutalikomesha. Napenda nikuhakikishieni kwamba nitatoa maelekezo vyama vyenu vifanye kazi kwa karibu na Kamisheni ya Utalii. Hizi kasoro zote hizi tuziondoe mara moja, nyinyi mfaidike na utalii wa Zanzibar uendelee kukua. Moja ambalo ningependa kulisisitiza kwenu ni muhakikishe kwamba nyinyi mnakuwa walinzi wazuri wa amani. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnatazamana nani anayefanya vibaya, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wote wanaosababisha kasoro katika utalii wetu basi wanashughulikiwa mapema, tusiendelee kuharibu taswira ya utalii wetu. Tutahakikisha kwamba nyote mnaonufaika na utalii mnaendelea kunufaika na utalii. Hawa wafanya masaji, lakini kuna wapaka hina ambao hawajazungumza, najua wapo huko, nao wanapata riziki kutokana na utalii wetu. Lakini vile vile wajasiriamali wanaouza bidhaa ndogo ndogo, wavuvi wanaouza bidhaa zao za samaki na mazao ya bahari, wakulima wa mboga mboga na kadhalika, wote tunataka wanufaike na utalii huu kwa sababu ndio sekta mama ya uchumi hapa Zanzibar. Haiwezi kuwa inamnufaisha mtalii peke yake au mwenye hoteli peke yake. Kwa hivyo tunakuhakikishieni tutafanya vizuri zaidi, tunakuombeni mtuchague na hayo mambo yatakaa sawa katika muda mfupi kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.